Kuhusu kuwa baba.
Look at your neighbor and tell them,
Hebu mwangalie jirani yako na umwambie
it's better to lead than be rescued.
ya kwamba ni vizuri kuegemea kuliko kunusulika.
Tell them it's better to lead than be rescued.
Oh, ni afadhali kuongoza badala ya kuwa mtu utakayenusurika.
It's better to lead than be rescued.
Afadhali kuongoza kuliko kunusuliwa.
We're going to read from Exodus or Genesis chapter 18.
Tutasoma Mwanzo 18.
Genesis chapter 18, starting at verse 16.
Tutafungua pamoja nami kama mnaweza fungua tusome katika kitabu cha Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 16.
Then the men set out from there, and they looked down towards Sodom. And Abraham went with them to set them on their way. The Lord said, "Shall I hide from Abraham what I am about to do? Seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all nations of the earth shall be blessed in him. For I have chosen him that he may command his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing righteousness and justice, so that the Lord may bring to Abraham what he has promised him. Then the Lord said, because the outcry against Sodom and Gomorrah is great and their sin is very grave, I will go down to see whether they have done altogether according to the outcry that has come to me. And if not, I will know."
Amen.
Amen?
Amen.
We find Abraham and Sarah at a place called the Oaks of Mamre.
Tunakutana na Abrahamu na Sara wakiwa mahali fulani hapo ambapo amepataja.
Now, if you know the story of Abraham, you know that he has left his father's house and he is settled in a land that God showed him.
Mnajua hadithi ya Abrahamu ni kwamba hapa tayari ameondoka katika nchi yake ya uwenyeji na sasa hapa wako mahali pageni.
Abraham and his nephew Lot had very many possessions.
Abrahamu pamoja na mpwa wake Lot walibarikiwa na utajiri mwingi sana.
And in the place they were at, it was too small for both of them to live.
Na mahali ambapo walikuwa wamebarikiwa na utajiri pakawa pamekuwa padogo ambapo hapangeweza kukalika na wao pamoja.
So their herdsmen began to fight each other.
Kwa hivyo basi hapa tunakutana na wachungaji wa mifugo ambao wameanza kupigania nafasi ya mifugo yao.
Do you know what I'm talking about?
Naamini mnajua kile ambacho ninaongea kuhusu.
There's too many animals
Hapa kuna wanyama mifugo wengi
and not enough space to graze them.
na hakuna mahali pa kutoza kulisha wanyama wao.
There's too many animals and not enough water.
Kuna wanyama wengi ambao hawezi kumudu.
So their herdsmen began to quarrel with each other.
Basi wachungaji wa wanyama wa mifugo yao wakaanza kupigana miongoni mwao.
But Abram said to Lot,
Lakini Abrahamu akamwambia Lot,
"Let there be no strife between us,
kusiwe na ugomvi miongoni mwetu,
because we're kinsmen."
kwa sababu sisi ni watu wa ukoo mmoja.
Because Lot was Abraham's nephew.
Maana Loti alikuwa mpwa wa Abrahamu.
So Abraham gave Lot the choice of land where he wanted to settle.
Naomba wazazi mchunge watoto wenu wasianze kupiga kelele, mhubiri akihubiri itakuwa tabia mbaya.
And so Lot goes all the way down into the Jordan Valley.
Hiyo yote ilikuwa nimekosa kidogo, nitawaelekeza, acha nifuatilie.
And he settles in a place called Sodom.
Na yeye na Loti akaweza kuachana na Abrahamu na akaondoka akatulia mahali ambapo panaitwa Sodoma.
Have you ever heard of Sodom and Gomorrah?
Mmewahi sikiza mahali panaitwa Sodoma? Yeah.
Woo!
Ni mahali pa ajabu.
It's not a good place.
Sio mahali pazuri.
Not after a little bit of time, there was a war that broke out.
Baada ya muda kidogo kukashuka na vita miongoni mwao.
And Lot had to be rescued.
Na Lutu ilimbidi aweze kukombolewa ama aokolewe na mtu fulani.
So now we move forward from that.
Tunaondoka mahali hapo sasa, songa mbele.
And now we have a scene in chapter 18 of Genesis
Na hapa tunakuwa na tukio fulani katika mlango wa 18 wa Mwanzo.
where Abraham and Sarah are visited by the Lord and two angels.
Maana Abraham na Sara wanatembelewa na malaika wawili.
It says three men came to their tent.
Biblia inasema ya kwamba watu watatu wakaingia katika hema yao.
And Abraham looked up and saw them.
Na Abrahamu akagutuka kutoka usingizi na akawaona.
And he rushed to offer them food.
Na akainuka ili aweze kuwapatia chakula.
And he begged them to stay.
Na aliwaomba ya kwamba waweze kukaa.
And so one of his servants kills a calf.
Na mmoja wa mtumishi wao akaua, akamchinja ndama, na wakaweza kulisha huyu mtu.
And they feed the men. And the Lord, which it was the Lord and two angels that visited him,
Na ni malaika na ni Bwana pamoja na malaika wawili aliyewatembelea.
he tells them that he's going to visit him next year
Akawaambia ya kwamba nitawatembelea tena mwaka ujao,
and that his wife would have a child.
na huyu binti mwana wako atapata mtoto.
Now, do you remember how old they were?
Mnakumbuka ni miaka ngapi walikuwa umri wao?
Ooh. Way beyond having children.
Walikuwa wamepita ile miaka ya kuzaa watoto.
So it says that not only did Sarah laugh, but Abraham laughed as well.
Biblia inasema ya kwamba sio Sara peke yake aliyecheka, lakini pia hata Ibrahimu alichichekelea.
The idea of having a child
Ili wazo ya kwamba watazaa mtoto
seemed very silly to them.
lilikuwa linaonekana kuwa la kiujinga sana kwao.
So the Lord makes the promise to Abraham and Sarah.
Hivyo basi Bwana anawaahidi Abrahamu na Sara.
And once they were finished eating,
Na baada ya kumaliza kula,
the Lord began to walk down so that he could see Sodom.
Bwana akaweza kuwaelekeza chini waweze kuona Sodoma.
And he has a conversation with the other two men.
Na akaweza kuwa na mawasiliano na wanaume wale wawili.
And he says, should we tell Abraham what I'm getting ready to do?
Akauliza, je, ni itatubidi tumwambie Abrahamu kile ambacho nataka kufanyia watu wa Sodoma?
Because he was getting ready to destroy Sodom and Gomorrah.
Kwa sababu Bwana alikuwa anajitayarisha kuangamiza Sodoma na Gomora.
And we find in chapter 18
Na tukisoma hapa mlango wa 18,
that he tells Abraham because the promise is going to come through Abraham.
anamwambia Abrahamu, kwa sababu kupitia wewe ahadi yangu itaweza kutimia.
He says in verse 17, shall I hide from Abraham what I'm about to do?
Anasema katika mstari wa 17, je, nitamficha mtumishi wangu Ibrahimu kila ambacho niko tayari kutenda?
Seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation.
Kuona ya kwamba Abrahamu ataweza kufanywa taifa la ajabu, taifa kubwa.
In verse 19, he says, for I have chosen him.
Kwa mstari wa 19 anasema, kwa sababu nimemchagua.
Look at your neighbor.
Tazame jirani yako,
Say, he has chosen you.
mwambie nimekuchagua.
Amen?
Amen.
For every father in this room this morning,
Kwa kila baba ambaye yuko hapa asubuhi ya leo,
I want you to know that God has chosen you.
nataka ujue ya kwamba Mungu amekuchagua.
He's chosen you to lead.
Amekuchagua uweze kuongoza.
He's chosen you to direct your family.
Amekuchagua uweze kuwa mwelekezi wa jamii yako.
1 Peter chapter 2, verse 9
Petro wa kwanza 2:9-10
says, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation,
nasema kwa sababu ninyi mmechaguliwa ni taifa ama ni taifa lililoteuliwa, kuhani mtakatifu,
a people for his own possession,
watu ambaye ni miliki yake,
that you may proclaim the excellencies of him who called you out of darkness into his marvelous light.
ili muweze kutangaza ukuu wake.
Ephesians chapter 1, verse 3
Waefeso 1:3
says, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
nasema abarikiwe Baba wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in heavenly places,
ambaye ametubariki na baraka zote kupitia Kristo, za baraka zote za kiroho za mbinguni,
even as he chose us in him before the foundation of the world."
hata kama vile alivyotuteua ndani yake tangu misingi ya dunia.
If there's a man sitting beside you, look at him and say, he chose you to lead.
Kuna mwanaume ambaye amekaa karibu na wewe, nataka umwambie ya kwamba umeteuliwa uweze kuongoza.
If there's a young boy sitting beside you,
Kama ni mtoto, kijana, mvulana mdogo ambaye amekaa karibu na wewe,
look at them and say, he has chosen you to lead.
muangalie na umwambie umeteuliwa uweze kuongoza.
Do you know, fathers, we need to raise our sons as leaders.
Unajua wa baba wameteuliwa kuinua vijana waweze kuwa viongozi.
We need them to understand the responsibility of leadership.
Lazima tuweze kuwakabidhi jukumu la kuweza kuongoza.
We need to teach them what hard work looks like,
Tunafaa tuwafundishe jinsi kufanya bidii, jinsi bidii inavyoonekana,
what responsibility looks like.
vile majukumu inamaanisha nini.
We need to show them what being a good husband and father looks like.
Tunastahili tuwaongoze kuwa mwanaume inamaanisha nini, kuwa bwana wa mtu.
He has chosen us to do that. It's our calling.
Bwana ametuita na ametuwekea wito tuweze kufanya hiyo kazi.
Amen?
Amen.
But a calling comes with responsibilities.
Lakini wito huweza kuibuka ama kutokana na majukumu.
If God calls you, he gives you responsibilities.
Ikiwa Bwana anakuita, anakupatia na majukumu.
So Genesis chapter 18, verse 19 says this.
Hivyo mlango wa 18, Mwanzo mlango wa 18:18 inasema hivi:
So I've chosen him that he may command his children
hivyo basi nimemteua aweze kuamurisha wana wake,
and his household after him to keep the way of the Lord.
na ni kwamba ni majukumu yake aweze kuweka, aweze kutekeleza majukumu hayo.
He says to keep the way of the Lord by doing righteousness and justice,
Nasema kuiweka njia za Bwana kwa kuweza kudumisha haki na ukweli,
so that the Lord may bring to Abraham what he has promised him.
ili Mungu aweze kutekeleza kwa Abrahamu ile ahadi ambayo ameahidi.
The Lord tells Abraham that he's chosen him to lead his family.
Mungu anamwambia Abrahamu ya kwamba amemteua aweze kuongoza jamii yake.
Now, Abraham does not have, Isaac has not been born yet.
Mungu anapomuongelesha Abrahamu bado Isaka hajazaliwa.
The promised son has not yet come.
Hata hiyo ahadi bado haijaweza kuja.
But God is telling Abraham, this is my expectation of you.
Lakini Mungu anamwambia Abrahamu, haya ndiyo matarajio yangu kwako.
When you have a child,
Wakati una mtoto, wakati Isaka amezaliwa,
when Isaac is born, then you need to lead him in righteousness and justice.
basi itakubidi umuongoze kwa haki na ukamilifu.
You need to teach him how to follow the Lord.
Itakubidi umfundishe jinsi ya kumfuata Mungu.
And then he says something very, very important.
Na tena anasema kitu fulani muhimu sana.
He says, through you leading your son,
Nasema ya kwamba kupitia wewe kuongoza mwana wako,
through you leading your family,
kupitia wewe kuongoza jamii yako,
it will be the way that I deliver the promise to you.
itakuwa ndio njia ile ambayo nitaweza kuhakikisha ya kwamba ile ahadi yako imetimia.
Did you hear me?
Je, mulinisikia?
Listen to me, fathers, listen to me.
Nisikize nyinyi wazazi, nisikize.
The way you lead your family
Njia unayoongoza jamii yako
either pushes the promise of God away
labda huenda ikawa inafukuza jamii yako kutoka kwako,
or it causes it to come true.
ama inaifanya hiyo jamii iweze kuja kwa karibu na wewe.
Did you hear me?
Je, mlinisikia? Wababa mmesikia hiyo?
Do you think everyone understood?
Sijui ananiuliza niseme ndio au la. Mmesikiza kila kitu ambaye amesema? Unajua mnaweza nifanya nidanganye hapa mbele. So lazima uhakikishe umesikiza kila ambacho amesema.
The Lord tells him, I want you to lead your family in righteousness and justice.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia, nataka uelekeze jamii yako kwa haki na ukweli,
And this is how the promise will come true.
na kwa njia hii ndivyo utaweza kuipokea ile ahadi yako.
Woo. That's a lot of responsibility.
Hiyo ni kazi nzito sana.
Because, can I be honest with you?
Nataka kusema ukweli pamoja nawe, ni kutuambiane ukweli
We just want God to bless us
ya kwamba tunataka tu baraka
with no responsibility.
bila majukumu ama kuwajibika.
But that would be easier, wouldn't it?
Sitakuwa rahisi, kila mtu anataka abarikiwe lakini hakuna majukumu ama kuwajibika.
If you just prayed
Ya kwamba kama ni mkate,
and then blessing just fell out of the sky
ya kwamba inashuka tu kutoka juu mbinguni, unaomba tu na inashuka bila kuwajibika.
and that was it.
Na hivyo tu ndivyo hivyo.
But what the Lord tells Abraham,
Lakini kila ambacho Bwana anamwambia Abrahamu
the blessing will come with how you father your children.
ya kwamba baraka zitakuja tu zikitegemea jinsi unavyoelekeza watoto wako.
Ooh.
Na hiyo ni ukweli kabisa. Jabu.
Now there's work.
Na hiyo inahitaji kazi.
Now there's work to be done.
Sasa kuna kazi lazima ifanywe.
Because now when you have a child,
Ya kwamba wakati sasa utakuwa ukiwa na mtoto,
now Abraham has to teach him righteousness.
ya kwamba ikiwa ahadi ya Mungu lazima itimie, lazima amfundishe haki.
Amen?
Amen.
There's an assumption here that Abraham knows what righteousness is.
Kuna hali ya kufikiria tu kwa kawaida ya kwamba Ibrahimu anaelewa haki ni nini.
So men, listen to me.
Hivyo wanaume ambao mko hapa nisikize.
Your ability to father your children
Uwezo wako wa kuweza kukuza watoto wako
and do it in a way that ensures blessing in your life
na kuifanya kuwa baba ambaye unahakikisha ya kwamba ubaba wako unavutia baraka kwako,
is dependent on your relationship with God.
inategemea uhusiano wako na Mungu.
Amen?
Ni kama hii haikuwafikia.
So if this is not good,
Kama uhusiano wako na Mungu hauko sawa,
then this will not be good.
hata hii ya chini haitakuwa sawa.
God wants to bless every man in the house,
Mungu anataka kubariki kila mwanaume katika nyumba hii,
and he wants to do it through your family.
na anataka kuifanya kupitia jamii yako.
Amen?
Amen.
So he tells him, you are going to be the one that teaches your children righteousness and justice.
Anamwambia ya kwamba wewe ndiwe utakayefundisha watoto wako haki na ukweli.
And he said, through you being a good father,
Kwa kupitia wewe kuwa baba ambaye unayefanya ubaba vizuri,
he said, my promise will come true to you.
anamwambia kwamba baraka yangu itakukujia.
Did you hear that?
Je, mlisikia hiyo?
How many men want the promise to come true?
Ni wanaume wangapi wanataka hiyo ahadi iweze kutimia katika maisha yao?
Amen?
Amen.
Then be a godly father.
Basi kuwa baba wa kiungu.
No one else can do it.
Hakuna mtu mwingine anaweza kukufanyia hiyo.
Come on, look at your neighbor. There's a lot of men over here. Look at your neighbor.
Naona wanaume wote wako upande huu. Angalianeni nyinyi wenyewe, angalia jirani yako.
Look at him, tell him God called you.
Mwangalie jirani yako ya kwamba Mungu anaongea kuhusu wewe.
Now don't lay down on the job.
Sasa usilalie kazi.
It's time to work.
Ni wakati wa kufanya kazi.
It's time to be a good father.
Ni wakati tuwe baba wazuri.
It's time to live righteously.
Ni wakati tuweze kuishi maisha masafi.
Now, can I tell you something that I know?
Nataka nikuambie kitu fulani ambacho najua,
The culture of Kenya is very similar in one way to the culture in the United States.
ya kwamba hali ya maisha hapa Kenya ama desturi yetu inafanana kwa karibu na desturi ya watu vile wanavyoishi kule Marekani.
And it's not a very good thing.
Na sio nzuri, sio kitu kizuri.
Do you realize in the United States, about 48% of households do not have fathers present?
Je, mnajua ya kwamba kule Marekani 48% ya boma hazina wa baba,
In almost 50% of our households, the father has left.
na karibu 50% ya wababa wameondoka.
When they survey the men in prisons all over the United States,
Walipofanya takwimu wakapita wanaume wote ambao wako jela kule Marekani,
between 80 and 90% of them were raised in a fatherless home.
au wanaume 80% ya walioko jerani waliweza kukuzwa kwa boma ambazo hazina wababa.
It is dramatically affecting our nation.
Hiyo ni kitu mbaya kabisa ambayo imedhuru kwa njia mbaya taifa lao,
Fatherless homes produce more crime.
ya kwamba boma ambazo hazina wababa zimekuza majangili na uovu mwingi,
They produce more illiteracy.
zinakuza watu wengi ambao hawajaenda shule,
They produce more drug abuse
zimekuza watu ambao wanapenda mihadarati
and more suicide.
na wengi ambao wanaojinyonga.
When the father doesn't take responsibility,
Wakati mababa wamekataa kuwajibika,
the blessing does not come.
baraka haitakuja kwa jamii.
Are you following me?
Je, mnafuata?
Now, when I was in Eastern Kenya last year,
Wakati alikuwa mashariki mwa Kenya mwaka uliopita,
I studied the statistics for fatherless homes in Kenya,
na yeye akafanya utafiti wa baba katika taifa la Kenya,
and they are almost identically alike.
na ni kama zinafanana kabisa zile za Marekani.
Between 45 and 40%, between 45 and 47% of Kenyan households are fatherless.
Kati ya boma ya 45% mpaka 47 zote hapa Kenya, yani 45 kwa 100 hazina wababa.
And you're getting the same results.
Na pia matokeo ni sawa na yale ambayo ni ya Marekani.
You're seeing more violence,
Tunaona vita zinaendelea kuongezeka,
more addiction,
mihadarati inaendelea kuzidi,
more incarceration,
na tunaona watu wanajiua
because fathers are not taking responsibility.
kwa sababu wazazi wa baba wamekataa kuwajibika.
It's true.
Ni ukweli.
This is an unbelievable time for the church to rise up,
Hii ni wakati muhimu kanisa iweze kuinuka juu,
where godly men can be an example to the nation.
ili wababa wa kiroho wa kiungu waweze kuwa mifano bora kwa taifa,
That when you live a righteous life,
ya kwamba wakati unaishi maisha ya haki,
when you teach your children righteousness,
wakati unafundisha watoto wako haki,
there's a blessing that comes on the house.
kuna baraka inayokuja kwa nyumba.
Amen?
Amen.
If the church in Kenya would rise up
Ikiwa kanisa ya Kenya itakubali kuinuka
and godly men would accept their calling,
na wanaume wa kiungu wakubali wito wao,
you have an opportunity to change the culture.
muko na nafasi muhimu ya kubadilisha hali ya maisha.
Amen?
Amen.
Men, it's our time to take responsibility.
Wanaume, ni wakati wetu tuweze kuwajibika.
Amen?
Amen.
All right, but there's a second part to this story.
Lakini kuna sehemu ya pili katika hadithi hii.
When the Lord and Abraham and the angels walk down and look over Sodom,
Wakati Mungu pamoja na malaika wale wawili na Ibrahimu wanapoteremka kidogo wakaangalia Sodomu kutoka umbali.
it says the two angels go down into Sodom to examine things.
Biblia inasema ya kwamba kati ya wale malaika wawili wakateremka wakaenda chini pale Sodoma waweze kuchunguza hali ilivyo.
It said the Lord had received an outcry from the wickedness in Sodom.
Sema ya kwamba Bwana aliweza kusikia kilio ambacho kilikuwa kinatoka cha uovu kule Sodoma.
So the two men go down into Sodom to look and see what the condition is.
Hivyo basi wale malaika wawili wanateremka pale chini kuweza kuona jinsi hali ilivyo kule Sodoma.
And they come to Lot's house.
Na wakaingia katika nyumba ya Lutu.
And Lot begs them to stay with him.
Na Lutu akawaomba waweze kudumu katika nyumba yake.
And Sodom is so wicked
Na Sodom, na wakaona uovu ambao uliokuwa Sodoma.
that when they find out there's two men at Lot's house,
Ya kwamba walipotambua ya kwamba kuna wanaume wawili katika nyumba ya Lutu
they're trying to break down the door to get to them.
ambao wakajaribu kuvunja milango ya Lutu waweze kuingia ndani.
Do you know this story?
Je, mnawahi sikia hiyo hadithi ama ni mara ya kwanza kuipata?
Now Lot is a father,
Sasa nataka muelewe ya kwamba Lutu ni baba,
and it says he has two daughters.
na inasema ya kwamba ana mabinti wawili,
And those daughters are about to be married.
na hao mabinti zake walikuwa umri wa kukaribia kuolewa.
And do you know what he does when they try to get to the two angels?
Na mnajua ni nini malaika walipojaribu kufikia malaika wale wawili?
He tries to offer the mob his two daughters.
Lutu akasema badala ya kuwabaka hao wanaume wawili, afadhali niwape binti zangu wawili. Hiyo ni viwango vya juu sana vya uovu.
I have two daughters.
Yeye ako na mabinti wawili.
If you come to my house
Ukikuja kwa nyumba yangu
and you try to take my two daughters,
na ujaribu kuchukua mabinti wake wawili, ako na bunduki karibu 20 niliziona kwa room moja, utakula marisasi.
I'm 215 pounds.
Yeye ako karibu kilo 80. Atainuka kuonyesha kifua.
You will have to fight me.
Itakubidi unipige mimi kwanza.
And you know what else we have in the United States?
Na unajua nini itafanyika kule Marekani? Nimekuambia. I know he has more than 20 guns. Utakula 1, 2, 3 mpaka 20.
If you come to my house
Ukienda kwa nyumba yake
and you try to take one of my daughters,
ujaribu ya kwamba unataka kuchukua binti wake mmoja kwa nguvu.
it will not end well for you.
Nataka nikuambie hautatoka ukiwa mzima.
I am the father.
Mimi ndiye baba,
You have to go through me to get to the family.
na lazima upitie mimi ndio ufike kwa binti zake.
But what does Lot do?
Mtafanya nini? Lot alifanya nini? Alipeana mabinti zake.
He offers his kids up to save himself.
Anapeana mabinti zake ili aweze kuokoa maisha yake. Mimi siwezi fanya hivyo.
But the mob wouldn't go away. The crowd wouldn't go away.
Lakini hata baada ya kupeana mabinti zake, ule umati haukuondoka.
So the Bible tells us that the two angels knocked them all down.
Na malaika wakasema lazima utupe malaika.
And they tell Lot,
Na wakamwambia Lot
get all of your family together
ya kwamba weka familia yako pamoja.
because we're getting ready to destroy this place.
Malaika wakasema sasa tumejitayarisha kuangamiza mahali hapa, weka binti zako pamoja na jamii yako.
Get your wife and your daughters and your son-in-laws.
Ya kwamba mke wako na mabinti zako na hata wale wameoa mabinti zako.
So it says that Lot goes out into Sodom
Ya kwamba Biblia inasema Loti akaondoka kule Sodoma
to find his son-in-laws.
ili aweze kuwatafuta wale wameoa bwana wake.
And when he tells them what's getting ready to happen,
Na anapoambia kile ambacho malaika wanataka kufanya,
they don't believe
hawakuamini.
him. I have a son-in-law.
Yeye ako na mwana ambaye ameoa binti wake.
If I said to him,
Na kama nitaweza kumwambia
something bad is getting ready to happen,
ya kwamba kitu kibaya kinaenda kutendeka
and you need to come with me,
na hataki unastahili uje kwangu, unajua nini atafanya?
do you know what he would do?
Unajua nini atafanya?
He would come with me
Ana nafasi ya kukataa, lazima atakuja kwake na ataenda kwake,
because he knows I'm not a liar.
kwa sababu anamjua ya kwamba huyu mzee sio muongo. Nani?
So now we have Lot offering his daughters up to save himself,
Sasa hapa tuko na Lutu ambaye anapeana mabinti zake kwa umati,
and his son-in-laws don't believe him.
na wana wake ambao wameoa kwake hawamwamini,
And he waits so long
na anafanya kazi kwa muda mrefu kujaribu kuwasawishi
that the angels have to grab him and drag them out of the city.
ya kwamba akiendelea kuwapembeleza hao wanawake, malaika walikasirika wakamshika na wakamuondoa pale, wakamtorosha.
That doesn't sound like leadership, does it?
Hiyo haikai kama huyu mzee alikuwa kiongozi kwa boma lake.
Remember, it's better to lead than be rescued.
Nataka ukumbuke ya kwamba ni afadhali kuwa kiongozi wa jamii yako badala ya kuja kunusuriwa.
It's better to lead than be rescued.
Ni afadhali ukubali uwe kiongozi badala ya kungojea uje kunusuriwa.
So they have to drag him out of the city with his family.
Hivyo basi malaika, iliwabidi malaika wamkamate na jamii yake, wawafute kwa nguvu wawatoroshe kutoka Sodoma.
And when they tell him to evacuate
Na wakati wanapomwambia ondoka mahali hapa,
and go up into the hills,
enda mlimani,
he asks them to compromise again.
anawaambia tena ya kwamba tafadhali mpumshuse viwango.
He says, oh, we can't make it up that far.
Lutu anasema hatuwezi enda paka hadi pale mlimani,
Can we just go to this city over here?
na tuko na mji hapa karibu.
And I can imagine the two angels going like this.
Na najaribu kuwaza malaika wawili wakiwa na wazo kama hivi. Yaani wamechoka, wanajaribu kukomboa mtu lakini haelewi, wakaishiwa na nguvu.
We came here to let you know something bad was going to happen.
Tumekuja hapa kama malaika tukujulisha ya kwamba ni kubaya, kitu kibaya kinaenda kutendeka,
And you've resisted us at every turn.
na mmetuzuia na mmekataa, hamtaki kusikiza ujumbe wetu.
And now we're getting ready to destroy the city.
Na sasa tuko tayari kabisa kuangamiza mji huu,
And you don't want to leave.
na bado hamtaki kuondoka.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako,
Tell them, take responsibility.
mwambie wajibika, mwambie wajibika.
It's your family, take responsibility.
Ni jamii yako, chukua wajibu wako.
It's your family, take responsibility.
Ni jamii yako, wajibika.
Do you see the difference between Abraham and Lot?
Je, mumeona tofauti kati ya Ibrahimu na Lutu?
Do you see the difference?
Mumeona tofauti?
Can I encourage you today, men?
Je, mnaniruhusu niwatie moyo wanaume leo?
Be the father that the promise can come through.
Wewe uwe baba kiasi kwamba kupitia wewe.